Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV, nikukaribishe tena ikiwa ni siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, tupate kuangazia yale yaliyoandikwa katika magazeti siku hii ya leo kitaifa na kimataifa. Na habari kubwa tutakwenda kuguzia ni kutoka ndani ya kikosi cha Simba ambapo kuna mgogoro mkubwa sana kati ya mwekezaji Mohamed Dewji pamoja na mwenyekiti Murtaza Mangungu baada ya Try Again kujiuzuru. Sasa sinema limehamia kwa Mohamed Dewji pamoja na Murtaza Mangungu. Lakini pia nitakwenda kukujuza lengo kubwa la Mohamed Dewji kurejea katika nafasi ya mkurugenzi wa bodi ni kuhakikisha mambo yanakwenda sawa, hasa mambo ya usajili. Kwa nitakwenda kukujuza wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na kikosi cha Simba mpaka sasa, wanaelekea kusajiliwa, lakini pia wanaohusishwa kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini pia tutakwenda kuangalia kinachoendelea ndani ya kikosi cha Yanga ambako huko nako unaambiwa wao wanasajili kwa ajili ya kuboresha kikosi, lakini sio kutengeneza kama ambavyo klabu ya Simba wanafanya. Tutakwenda pia kugusia kinachoendelea ndani ya kikosi cha Yanga, bila kusahau kile ambacho Taifa Stars imekifanya kule nchini Zambia kupata ushindi wa goli 1-0. Wameshavuna mamilioni ya pesa kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia wanaendelea kujipanga kwa ajili ya kuitafuta nafasi hiyo ya kucheza kombe la dunia msimu unaokuja, kwa sababu michuano hii ni kuelekea sasa katika kufuzu kombe la dunia. Tutakwenda pia kuwagusia wachezaji mbalimbali wanaohusishwa kujiunga na kikosi cha Yanga kwa siku za hivi karibuni. Na tukianza na gazeti hili la Mwanaspoti, habari kubwa ukurasa wake wa mbele anakuambia Yanga kwanza, Simba yamuibukia Dube na furushi la hela, mkataba achomoa afunguka. Bwana Prince Dube amechomoa kujiunga na kikosi cha Simba baada ya Simba kwenda na mamilioni ya pesa, lakini yeye option yake ya kwanza, yani chaguo lake la kwanza ni kujiunga na kikosi cha Simba. Kwa hiyo amechomoa na yeye yupo tayari kujiunga na kikosi cha Yanga. Na nikukumbushe tu sakata la Dube na Yanga, msimu ulikuwa hujamalizika, lakini Dube akaomba kuondoka ndani ya kikosi cha Azam Football Club, na unaambiwa aliyekuwa nyuma ya Dube kumbe ni Yanga. Lakini pia habari nyingine nakwambia Mangungu avunja ukimya. Huu ni mgogoro na sakata linaloendelea ndani ya kikosi cha Simba. Unaambiwa Murtaza Mangungu ameweza kuvunja ukimya na kusema kwamba hamtambui Mohamed Dewji kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya kikosi cha Simba. Yeye anachojua katiba inasema mwenyekiti akijiuzuru basi wajumbe wataitishwa kwa ajili ya kuja kuchagua mwenyekiti wa wakurugenzi wa bodi mpya, huku akiendelea kudai kwamba kama ambavyo hawamtambui Mohamed Dewji ndani ya kikosi cha Simba, basi yeye pesa ipo, yeye kama Murtaza Mangungu, wana Simba watulie, atashirikiana na wanachama kufanya usajili. Lakini ishu ya Mo Dewji, yeye Mo Dewji hamtambui ndani ya kikosi cha Simba, akisisitiza uchaguzi ufanyike kwa ajili ya kumchagua mkurugenzi wa bodi ya Simba katika mkutano mkuu wa kikosi cha Simba utakaofanyika mwezi unaokuja mapema kabisa. Lakini pia gazeti la Uelekeo, habari kubwa anakuambia Stars ya nyemelea kombe la dunia baada ya kuifunga Zambia goli 1-0, goli likifungwa na Waziri Junior Shentembo. Unaambiwa tuna alama 6 katika kundi E, nafasi ya pili. Wa kwanza ni Morocco, yeye ana alama zake 9. Unaambiwa tunanyemelea kufuzu kucheza michuano ya kombe la dunia. Lakini Mohamed Dewji arejea kitini Simba, amrudisha Try Again kwenye bodi, ataka umoja na kuahidi furaha Msimbazi. Sio furaha tu, ameahidi pia kufanya usajili mkubwa ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025 ambako wana Simba inaonekana kama wamekosa matumaini, wameendelea kukosa furaha kwa takriban misimu mitatu mfululizo. Mo Dewji tangu aondoke katika nafasi hiyo Simba ilitetereka, lakini kwa sasa amerejea na anataka kuiboresha Simba na kuifanya mpya kwa ajili ya msimu 2024 2025. Lakini gazeti la Tanzania Leo habari kubwa juu kabisa na kuambia Biashara United yatanguliza mguu kupanda ligi kuu. Hiyo ni baada ya kuifunga Tabora United goli 1-0 kule katika ardhi yao ya nyumbani, yani kule Mara. Lakini pia tusubiri mchezo wa marejeano utakaochezwa kule Al Hassan Mwinyi Tabora, tuone nini kitatokea. Tabora United wataporomoka daraja au watajitetea ili asiporomoke daraja. Lakini Taifa Stars yavuna milioni 100 za Samia baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 katika mchezo dhidi ya Zambia, mchezo wa kufuzu kombe la dunia. Lakini Azam yafunguka kujitoa Kagame Cup, hatimaye Ten Hag abaki Manchester United kwa miaka mingine mitatu zaidi. Tyson alaani kuzichapa na Joshua, atamani kuzichapa na Joshua. Hiyo ni katika ndondi. Lakini katika ishu ya klabu ya Simba, habari nyingine nakwambia sasa basi, Mangungu avunja ukimya, apinga Mo kujiteua kuwa mwenyekiti wa bodi. Naambiwa Mangungu wa sasa ni kama Sterling kwenye mgogoro wa klabu ya Simba, anazungumza mambo mengi sana na baadhi ya matawi ambayo wanaongea ongea kuhusu Simba ameweza kuwakataa kwa sababu wanazungumza chochote tu, hawafuati kanuni, sheria na taratibu, huku yeye akisimamia katiba ya Simba inasema nini kwa kila kitu anachokifanya. Lakini habari za michezo nyingine katika gazeti la Mwanahabari anakuambia Chelsea yaanza upya kumsaka Jhon Duran kutoka katika klabu ya Burnley ambayo imeshuka daraja. Lakini Mohamed Dewji, tumejikwaa lakini hatujaanguka. Haya maneno ya boss Mohamed Dewji ndani ya kikosi cha Simba, akiwasisitiza kwamba waendelee kuwa na umoja na mshikamano kwa sababu wameanguka lakini wamejikwaa lakini hawajaanguka. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda sawa kuelekea msimu wa 2024 2025. Arsenal yahofia kupokonywa huyu mwamba. Huyu ni Chido Odi, raia wa Denmark ambaye FC Bayern Munich inamtaka sana katika eneo hilo la ushambuliaji akiwa na umri wa miaka 16 tu. Bayern Munich wanaona kijana huyu atakuja kuwasaidia sana hapo baadaye. Lakini Biashara United yaipiga Tabora United goli 1-0 mchezo wa kwanza kuwania kubaki ligi kuu NBC Premier League. Lakini gazeti la Taifa Tanzania habari kubwa anakuambia mfungaji wa bao la Stars afunguka. Haya, huyu ni Waziri Julius Mtembo akiendelea kuwashukuru timu, lakini pia watu wote ambao wanampa sapoti na mpaka akaisaidia timu kupata alama tatu muhimu ya kundi E kuelekea kufuzu kombe la dunia. Lakini Shaffih Dauda apinga uwepo wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club. Mgogoro huu ukiendelea kuchanua, lakini pia wadau wa soka wachambuzi nao wameibuka na kusema na kuizungumzia mgogoro huu. Lakini gazeti hili la Taifa Tanzania limeendelea kuandika kwamba Mangungu amkataa Mohamed Dewji, nitatoa pesa za usajili mwenyewe. Huyo ni Kamanda Mangungu anakuambia hakuna Mo Dewji katika kikosi cha Simba kikatiba, kama pesa yeye atatoa akishirikiana na wadau pamoja na wanachama wa kikosi cha Simba. Kwa hiyo bana Mangungu yeye msimamo wake ni ule ule kwamba Mohamed Dewji atulie, kama hiyo nafasi anaitaka asubiri mkutano mkuu, watapiga kura na kama atachaguliwa sawa au la, basi atulie hivyo hivyo, na pesa za usajili yeye yupo tayari kutoa. Coastal Union mbioni kuinasa saini ya Juma Shaban aliyekuwa ndani ya kikosi cha Azam Football Club. Lakini gazeti la Majira habari kubwa anakuambia Simba Sports Club hali bado sio shwari, Mangungu amkataa mazima Mohamed Dewji, wadau wapigilia msumari. Bana unaambiwa baada ya Try Again kujiuzuru, Mangungu amekataa kujiuzuru huku yeye akifuata sheria na kanuni na katiba za kikosi cha Simba, akisema nafasi ambayo Mohamed Dewji anayo mpaka sasa ndani ya kikosi cha Simba ya wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya kikosi cha Simba, unaambiwa bas asubiri mkutano mkuu waweze kupiga kura kama ataipata nafasi hiyo, vinginevyo yeye hamjui Mohamed Dewji ndani ya kikosi cha Simba na asubiri basi kipindi cha usajili, yeye kama Mangungu anaweza kufanya usajili pamoja na wadau na wapenzi wa mashabiki wa kikosi cha Simba. Lakini Morocco kujiandaa vizuri kuwakabili Chipolopolo. Tulijiandaa vizuri kuwakabili Chipolopolo. Huyu ni Hemed Morocco, kocha wa Taifa Stars, anasema walijiandaa vizuri kuwakabili Chipolopolo. Lakini Ten Hag yupo sana Manchester United baada ya kuongezewa kandarasi. Sita, idadi ya pointi alizivuna Taifa Stars katika msimamo wa kundi E kufuzu kombe la dunia. Seko asaini mkataba mpya na RB Leipzig. Lakini Luis Diaz atakiwa Juventus. Stars, wachezaji Stars wapigiwa saruti baada ya kushinda goli 1-0 dhidi ya Zambia. Lakini Azam FC yajitoa kombe la Kagame. Lakini gazeti la Habari Leo habari kubwa anakuambia Mo arejea Simba aahidi usajili bomba. Lakini gazeti la Nipashe habari kubwa anakuambia Yanga yajiuliza Azam FC yajitoa Kagame Cup. Lakini sinema ya Korea Simba Mohamed Dewji Try Again warejea mwekezaji aja na mikakati sita.